Kuko na hii kitu ya holiday. Mtu unasikia saa zote ana demand holiday kwake kazini. Ile kitu yenye watu huwaga wana mistake. Holiday in Kenya, mtu mwenye hajafika miaka 40, hata huyo mtu hawezi kupewa holiday, hata hafai. Sababu kitu ya kwanza, in Kenya we are living hand to mouth. So kwenda holiday inafaa kuendwa na mtu mwenye hana economy contribution kubwa, otherwise is a wastage of time. Maybe unafanya kazi ya sales na unasema unaenda holiday, unaenda holiday under 40 years, ulipata pesa wapi ndivyo uende holiday? Ni kuchoka gani hii una claim umechoka mpaka wewe unahitaji holiday? Hata hizi corporate kubwa ukiona zikikupatia holiday, wanakuwa kupatia holiday na narrative ya waweze kugauge wewe ukiwa hapo, wewe wakati unafanya kazi na wakati hauko hapo, the hasara yenye wanaweza enda in case utoke kwa hiyo kazi, or else waweze kugauge kama wewe unaimbaga. Usifikiria ati ile holiday unapeagwa na kama unafanya kazi kwa bank, kwa insurance or these big corporates, ati ni vyenye wanakupenda sana na wanakufavor sana. Hapana, kwanza holiday ni hatari, sababu wakati utaenda holiday halafu kujulikane kwa hiyo kazi kuko na mtu mwingine mwenye anaweza fanya better than you. Sababu mimi kuelewa kwangu, holiday kampuni zinapatianaga ziweze kugauge without you whether they can survive or else kama huwaga unaimba, lakini wewe naye huwaga una mistake ati nikupenda, unapendwa sana, uende ukapumzike Mombasa, ati utarudi. Wacha nikwambie, kitakuramba vibaya sana. Ile kitu iko, mimi sijasema holiday ni mbaya, lakini hata kwa kazi mtu mwenye hajafika miaka 40 ya kupumzika, mimi ninashindwa hii holiday yenye unaenda na maybe hata ni kazi yako umejiajiri, nashindwa hiyo holiday unatoa wapi? Unasikia watu wengine, na that is why I'm against wale watu wenye huwaga wana hope. Unasikia mtu ako Kisumu ati ni holiday, mwingine ati sasa next week ako Mombasa ati ni holiday. Kasichana unakaona saa zote kako na bikini ati kako Naivasha. Wacha nikuambie, hiyo ni kuzurura. Unajua kuko na tofauti ya kuzurura na holiday. Holiday inafaa kuendwa na wale watu wenye wako na umri yenye imesonga na mtu mwenye ako na pesa zake. Otherwise watu wame misuse holiday ile yenye hawajielewi, na zile kampuni nazo zinapatianaga holiday, watu huwa wana mistake wakifikiria ni favor, na hizo kampuni zinatakaka kupima vyenye zinaweza kukunyoa wakati ukileta ujinga waweze kupima hewa, your value when you're working in those organizations.